Kaunti za Kilifi na Garissa kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF zimezindua mradi wa umeme kupitia miale ya jua ili kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa umeme katika sehemu za mashambani katika kaunti hizo. Hii ni baada ya kubainika kuwa zaidi ya asilimia 25 ya wakazi hawana umeme. Na kama anavyotuarifu Zomolo Wanje, jumla ya watu milioni 1 wanatarajiwa kunufaika, haswa wanafunzi.
Naam, ninavyozungumza nawe hivi sasa niko katika kaunti ya Kilifi ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na ile ya Garissa kwa ushirikiano na shirika moja la kimataifa wamezindua mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba wanasambaza umeme katika maeneo ya nyanjani katika kaunti hizi mbili.
Today is a happy day for us in Kilifi and in Garissa, and I want us to take this moment and focus on this particular project and see how we will be able to enhance good life in our rural areas.
As the people in charge of Garissa County and our sister county, because my colleague Mr. Subiri also said that we have given our 100% commitment to the success of this project.
Kulingana na viongozi wa kaunti hizi mbili, basi mpango huu unatarajiwa kunufaisha wengi tu wa wakazi wa maeneo haya ili kuhakikisha kwamba huduma za umeme zinapatikana katika maeneo haya.
Potential number of people who can benefit from this kind of initiative could be over 1 million Kenyans. And looking at total number of households which are in rural areas and are not connected to electricity, this is about 25% of the population.
This is what we want to do at UNICEF. I think it's very important that we keep refocusing this project to make sure that those that would not otherwise have access to energy now have it to better their lives, because it is their right, because all Kenyans should have access to all basic services, and energy and power are one of those basic services.
Kulingana na wadau hawa ni kwamba basi mradi huu unatarajiwa kunufaisha wanafunzi wengi katika kaunti hizi mbili.
Will raise the standards of education and even of living of the families involved. Today we had the honor to go to Bamba, one of the farthest sublocations, and witness ourselves the Mwangaza Mashinani project.
This is a commitment to ensure that we lift the lives of our brothers and sisters in those particular rural areas.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.